Once again. Na kwa wale ambao wanapenda sana movie za kichawi, basi kwenye hii picha kuna uchawi wa kufa mtu. Yaani kuna uchawi wa kutosha humu ndani. Na imani unaenda kuenjoy siku ya leo. Hii ni familia bana. Hawa ni dada na mdogo. Waliangalia movie ambayo ilikuwa ni movie ya kichawi, wakapenda. Mbona kama vile na sisi tunaweza kuigiza hivyo? Na walichokifanya basi ikabidi waanze kuigiza. Alimpandisha mwenzake kwenye gorofa refu na akawa anamwambia kwamba aweze kujitupa, alafu hawezi kudondoka chini kwa sababu ataelea kama mchawi. Basi dogo alikuwa akiogopa kwa sababu palikuwa ni mbali. Hutakiwi kuogopa. Mbona wale ambao walikuwa wanashuti mbona waliweza kuelea? Wewe utashindwa vipi? Jitupe chini utafanikiwa. Acha kuwa mwoga bana, kuwa mjasiri. Okay, ngoja nijaribu. Jamani, naenda kujitupa, naamini nitaelea. Huwezi kuamini kwamba mchezo ambao wanaocheza hapa ni mchezo hatari kinoma noma. Huwezi kuamini kwamba dogo alijitupa na kuna bishangazi alishtuka. Kumbe ilikuwa ni ndoto. Ubishangazi alikuwa akiota na akaenda moja kwa moja chumbani kwa watoto wake. Anakuta watoto wake wamelala. Ah, alhamdulillah. Alijua mtoto wake amejitupa, kumbe wako salama. Hapo kidogo ubishangazi hali yake ikawa sawa. Akaona kama watoto wako salama, hakuna shida, basi akawa anajichenga. Dude letu linakwenda kwa jina la Black Magic, yaani uchawi mweusi. Basi asubuhi na mapema walikuwa wakisafiri, yaani familia ilikuwa ikisafiri kutoka Lagos na kuelekea Abuja. Huko Abuja ndo alikozaliwa huyu mshikaji, anakwenda kwa jina la Tega, na hii ni familia yake. Ana watoto wawili, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, na pia ana mke ambaye anampenda kinoma noma. Kikweli umependeza sana mwanangu siku leo. Of course amevaa kama babu yake. Babu yako ndo alikuwa anapenda sana kuvaa hivyo. Huku upande wa bidada alikuwa akiongea na simu na alikuwa akiongea na mpenzi wake, na siku leo alikuwa akimwaga kwamba anahitaji kuweza kusafiri kuelekea Abuja, lakini ghafla akawa anasikia sauti ya kike akiwa anazungumza na mpenzi wake na simu ikakatwa pale pale. Mbona kama nimesikia sauti ya mwanamke alafu anamuita mpenzi? Huwezi kuamini kwamba bidada akawa anapiga tena, lakini bado simu yake ilikuwa ikikatwa. Alikasirika kweli kwa sababu amesikia sauti ya kike alafu mwanamke alikuwa akimuita mpenzi wake mpenzi. Akakasirika kweli. Alichokifanya akawa anafunga begi kuweza kuondoka kwa sababu akaona mpenzi wake anazingua. Ghafla kuna mtu akawa ametimba hapa, amevaa kitu cheupe, alimshtua. Kwa huko akili yako ulijua ndashtuka, si ndio? Mimi siwezi kushtuka vitu kama hivyo. Kwa nini sasa ushtuki dada? Mimi nilitegemea utashtuka kama ambavyo mimi unanishtuaga. Unajikuta umekuwa jasiri hapa, si ndio? Na vipi, unaonaje nilivyovaa? Umependeza? Nilijua tu baba na mama wananipinga, lakini mimi naamini nimependeza bana. Huwezi kuamini ni kwamba familia ilifunga safari na ilikuwa zao njiani inaelekea Abuja, huko ambako alizaliwa huyo mdingi ambaye anakwenda kwa jina la Tega. Huwezi kuamini kwamba safari ilikuwa ni ndefu kweli. Ilichukua siku nzima mpaka usiku walikuwa wakiendesha gari, lakini huwezi kuamini ni kwamba walikutana na jambo ikabidi waweze kushuka. Jamani, nimekwama hapa, nilikuwa naomba walau muweze kunisaidia. Ah, pole pole. Lakini mimi nikiangalia kutoka hapa mpaka Abuja sio mbali, tukusogeze tu. Basi hakuna shida. Alichokifanya ikabidi waweze kumpatia rifti huyu bishangazi kwa sababu sio mbali na Abuja. Hapo walipofika basi safari ilianza kwenda, lakini huyu bishangazi ambaye wamempatia rifti huyu, kuna namna na wasiwasi naye, anaonekana kabisa sio mtu mzuri. Njiani alikuwa akiwazoea sana na waliweza kufanikiwa kuweza kufika hapa ndani. Basi ilikuwa ni furaha kubwa kwa sababu safari ilikuwa ndefu, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kubless, ameweza kufika salama. Ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma, yani ilikuwa ni furaha kubwa barabara. Basi watoto walikimbilia moja kwa moja juu kwenda kuangalia vyumba ambavyo watakuwa wakipumzika. Wakati mwingine baba na mama walikuwa wametulia zao chumbani, na ulikuwa ni wasaa wao muhimu sana wa kuweza kupata msosi, msosi wa minjunjo, yani msosi wa makamus. Na mshikaji anahitaji kuweza kumbusu mke wake. Ghafla wakasikia kama kuna mtu anazungumza huko nje, ikabidi waweze kutoka kwa sababu hawakujua ni nani ambaye ametimba hapa. Ile kutoka huwezi kuamini, wanamkuta yule bishangazi. Ah, jamani majirani zangu, nilikuwa natoka nikaiona gari yenu, kumbe nyinyi ni majirani zangu. Nimewaletea matunda haya kama shukrani kwa sababu mlinipatia rifti. Oh jamani, tunashukuru. Na kama utojari ungejumuika na sisi uweze kupata chakula cha jioni. Yes, karibu tupate chakula cha jioni yote kwa pamoja. Oh jamani, asante. Ilikuwa ni furaha kubwa. Walijikuta wanamkarimu na kumpenda huyu jirani bila kumjua ni nani, ni wa wapi, anaishi nyumba gani. Wao walimkaribisha tu, wanakutana kutana naye tu, lakini hata wamtirii mashaka. Basi walimkaribisha waweze kupata chakula cha jioni kwa pamoja, na bishangazi alikuwa mcheshi kinoma noma. Basi walikuwa kila msosi hapa, na ilikuwa ni kipilau fulani hivi na samaki. Na mtoto wa kike anaitwa Sandra. Sandra, mbona kama vile hauli samaki? Halagi samaki Sandra. Kwa nini sasa asile samaki? Samaki ni chakula kitamu, lakini sio kila mtu anapendelea. Mimi sipendi kula samaki. Bishangazi akamwamrisha, kula samaki Sandra.
Huwezi kuamini kwamba Sandra akaanza kula samaki. Mdingi akabaki anashangaa. Ehe, kivipi? Mtoto wake hata siku moja hajawahi kupenda wala kula samaki. Kivipi na imewezekanaje siku leo mwanangu anakula samaki? Mdingi alikuwa akijiuliza. Mimi nadhani tu ni katika namna mmekuwa mkimdekeza, ila mtoto anaweza kufanya chochote ambacho mzazi akimwambia. Oh, wow, nilikuwa naomba umwambie dadangu aweze kunipatia AirPod zangu kwa sababu nikimwambia hata baba akimwambia anagoma. Tafadhali naomba umwambie anipe. Sandra, mpe mdogo wake AirPod zake sasa hivi. Huwezi kuamini kwamba bidada akaanza kutoa AirPod pale na kumpatia mdogo wake. Kila ambacho Bishangazi anasema bidada anafanya, mpaka wazazi wakabaki wanashangaa. Huyu ndo Sandra ambaye tukimwambia kitu anagoma. Mdingi alibaki anashangaa, hii inawezekanaje? Ah, ni kawaida. Mtoto ukimwambia anafanya. Kikubwa tu uwe na kauli ambayo ni kauli ya kiutu uzima. Mbona anafanya? Lakini hao wazazi walikuwa wakimshangaa. Hata sasa hivi nikimwambia nyenyuka, ananyenyuka. Sandra inuka. Sandra akawa inuka pale. Bishangazi akasema okay, drama zenu sasa imetosha. Kaa chini Sandra. Sandra simama kwa anakuambia kaa chini, lakini bidada hataki kukaa chini. Okay, acha drama ambazo zinaendelea hapa. Sandra nimekwambia hivi, kaa chini. Lakini Sandra kai. Bishangazi akamwambia subiri nimwambie mimi. Sandra kaa chini. Sandra nakaa. Mamake na Sandra akapagawa. Jamani, mimi sitaki drama ambazo zinaendelea hapa. Naona umeanza kumpanda kichwani mwanangu mpaka nashindwa kukuelewa. Nilikuwa naomba uondoke. Mimi hapa kuondoka ni ngumu. Mimi ni jirani yenu. Kwa nini mnifukuze sasa? Hii inawezekanaje kunifukuza jirani? Kwani ni lazima uwepo hapa? Sio lazima uwepo hapa, tunaomba uweze kuondoka. Huwezi kuamini kwamba wazazi wakachechema. Okay, haina shida, hamtaki kuweza kuleta vurugu, mimi naondoka. Alafu Bishangazi akawa anatoka pale. Sandra, acha kula chakula hicho. Sikia nikwambie kitu Sandra, nyenyuka hapo na unifate ninakokwenda, tangulia. Huwezi kuamini kwamba Sandra akaanza kuongoza kweli, Mdingi akamzuia. Sandra, hata kile ambacho nakifanya hawezi kufanya hivyo. Kwa nini asiweze? Mwanangu, usiende bana. Nini ambacho umemfanya mtoto wangu? Kitu gani ambacho umemfanya mtoto wangu? Huwezi kuamini kwamba Martha akaenda kuchukua kilungu pale kwa sababu akaona mtoto wake ameloga. Eta kumpiga Bishangazi kwa bahati mbaya akampiga mume wake pale down. Jamani baba, huyu mama akamwambia Sandra ongoza njia twenzao. Huwezi kuamini kwamba huyu Martha alikuwa akiondoka na Sandra. Oh jamani, mume wangu amka. Kuangalia hamuoni Sandra. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi ameondoka na Sandra. Alafu usiku wa manane Sandra hapo alipo hajielewi, ni amelogwa na huyu Bishangazi. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi akampeleka kwenye territory yake. Huku ndani amewateka mabinti wengi, wengi mno. Na kulikuwa na binti mkubwa ambaye alikuwa ni kijakazi wa huyu Bishangazi, na alikuwa akikoroga vitu fulani hivi. Kumbe huyu Bishangazi ni mchawi. Kumbe huyu Bishangazi ni mshirikina. Hii ndo sadaka yetu na hili ndo goli letu. Hii ndo sadaka ambayo itanipatia nguvu kubwa sana. Vua viatu basi. Sandra akawa anavua viatu na akawa anamwamrisha panda hapo basi. Sandra akawa anapanda, tulia hapo basi, akawa anakaa kwenye kiti pale. Ili ndo goli lake. Huyu Bishangazi huwezi kuamini kwamba anahitaji kuweza kutoa sadaka nyingi, lakini sadaka ya Sandra ndio sadaka kubwa ambayo inaweza kumfanya yeye akawa na nguvu kubwa. Chiki anavyomwangalia kinyang'au. Bishangazi ni mchawi. Huko nyumbani Mdingi kamtafuta Sandra usiku mzima hajampata mpaka kumekucha. Sandra hapatikani, hajulikani yuko wapi. Madha alichanganyikiwa, alipagawa, hawaelewi Sandra yuko wapi. Ni wamefika siku moja tu, vitimbwi vimeanza. Wamekutana na mtu ambaye hawamjui, hajui anakaa wapi, hawajui ni nani, na aliwadanganya kwamba ni jirani. Mwisho wa siku amemteka binti yao. Basi walimuita mchungaji. Kwa kweli ninachokiona hapa ni kwamba mwanenu ametekwa na nguvu za kichawi. Inabidi muweze kutoa sadaka kubwa mno. Hatukuelewi mchungaji. Unamaanisha nini? Sadaka! Sadaka ndo kila kitu. Sadaka ndo na power. Mkitoa sadaka zaidi ya milioni 3-4, Mungu atanena. Si nyinyi mnahitaji muujiza, si ndio? Yes, tunahitaji muujiza. Tunaomba utusaidie pastor. Wala msijali. Hilo limekwisha. Tafadhali tunaomba utusaidie. Yule mchawi alimloga mwanetu siku ya jana. Hatukuelewaelewa. Tunaomba utusaidie kwenye hilo. Msijali. Sadaka ndo kila kitu. Mungu huaga anamsikiliza mtu ambaye anatoa sadaka. Kikubwa tu mtoe sadaka, Mungu atawasaidia. Alafu ninawaahidi kwamba nitawafanyia kitu kikubwa sana. So msiwe na wasiwasi. Kwani mimi nimetenda miujiza mingi. Nimerudisha watu wengi waliopotea, nimerudisha vichaa waliopotea, nimerudisha wasioona wameona, wasiokuwa na miguu miguu imeota. Ndo mimi hapa. Mimi ndo mchungaji ambaye nafanya vizuri kuliko wachungaji wote hapa Nigeria na Afrika nzima kwa ujumla. Kama ulizeni Mwamposa ananijua. Tunaomba utusaidie pastor, tunaomba sana utusaidie. Msijali.
Kikubwa tu muwe na imani. Mwenyezi Mungu anatenda. Mwenyezi Mungu anatenda. Yes, yes. Wanamwamini pasta kwamba pasta anaweza akatenda muujiza kwenye maisha yao. Kikubwa tu pasta anachosisitiza watoe sadaka milioni 3-4 ndio zinaweza zikasaidia mtoto wao akaweza kurudi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamsikiliza sana mtu ambaye anatoa sadaka. Hayo ndo maneno ya huyu mchungaji. Hayo ndo maneno ya huyu pasta. Pastor Olomide. Huwezi kuamini kwamba shughuli bado ilikuwa ni pevu. Mshikaji hajui ni namna gani ambavyo anaweza kumpata mtoto wake. Alafu unajua mimi sikuamini na sikuelewelewi. Kivipi? Kwamba unielewi kwamba unataka kumaanisha nini? Mimi ndo sababu ya yote. Of course, wewe ndo sababu. Wewe ndo ulisema tuje huku na hapa ndo nyumbani kwenu na hii ni nyumba ya bibi yako. Wewe ndo unahitaji kuweza kumtoa mwanangu sadaka. Unataka kusemaje? Yes, mimi nimesha kushtukia. Wewe ni mtu gani? Wewe mtu gani utabiriki ueleweki? Uliniambia tuje huku, ukaniambia tunakuja kuenjoy, kucelebrate. Mwisho wa siku hata siku moja haijaisha, amekuja mtu ambaye haeleweki, amekuja kumchukua mtoto wangu. Mimi siwezi kuelewa. Lakini mshikaji akawa anasema hapana. Na alikuwa akihitaji kuweza kumpiga kofi, ghafla mtoto akaingia pale. Ikabidi wazazi waweze kujifanya kama vile wako sawa. Daddy, nini ambacho kinaendelea? Alafu mama, njaa inaniuma. Wala usijali mwanangu, nakuja kuendelea chakula eh? Wala usijali. Basi mother akawa anaondoka na mtoto wake. Mdingi kapagawa, mke wake ameanza kuhisi kwamba yeye ndo anamtoa sadaka mtoto wake. Bado haeleweki yule bishangazi ni kwa nini kamteka huyu bidada ambaye anakuwa jina la Sandra. Kwa nini unataka kunisaidia na kwa nini unamsaliti madam? Hapana, atakuwa yule, inabidi utoroke. Nimekuachia mlango wazi, kimbia vile uwezavyo, toroka hapa, hawezi kuacha hai. Kwa nini unamsaliti madam? Mimi simsaliti na kusaidia wewe hapo, atakuua, hawezi kukuacha salama, kimbia. Lakini unadhani huyu binti anakimbia? Huyu binti amekunywa maji ya bendera. Baada ya masaa 24, huwezi kuamini kwamba bishangazi alitimba. Na kila siku kuna damu ambayo anamnyoshaga huyu mtoto, ili mradi akili yake izidi kumwaza yeye tu, kwa sababu huyu ndo goli lake la mwisho. Asante madam. Akifanikiwa kuweza kumtoa sadaka huyu, atakuwa na nguvu kubwa kuliko watu wote kwenye hii dunia. Atakuwa na uwezo wa kuweza kuitawala dunia vile awezavyo. Basi bidada akanywa. Madam, huyu hapo msaidizi wako alinifungulia mlango na akaniambia nitoroke. Alikufungulia mlango akasema utoroke? Yes, akaniambia eti wewe utaniua. Bidada anabaki anashangaa, mtoto amekunywa maji ya bendera. Uchawi wa huyu bishangazi ni mkali, huwezi kumsaliti. Huwezi kuamini kwamba huyu bidada hajielewi hapo alipo. Sandra hajitambui, hawezi hata kumtoroka huyu bishangazi kwa sababu yuko chini yake. Bidada alikasirika kinoma noma kwa sababu huyu mtoto amemuumbua leo. Baada ya kuweza kunywa ile damu, akawa anampatia bishangazi chungu chake pale. Bishangazi ni yuko serious, ameweka sura wa mbuzi, sura ya ham inang'ata, sura ya mbuzi. Lakini usimsikilize huyu mtoto anachokisema. Sometimes hawezi kuongea ukweli wakati wote. Kwa wewe ndo mkweli sana. Hapana, sina maana hiyo. Lakini mimi siko kwenye ubaya. Mimi niko kwa sababu ya kusapoti wewe. Sawa, najua unanisapoti mimi, lakini inatakiwa uwe mwadilifu wakati wote, kwa sababu usipokuwa mwadilifu jambo baya sana litakukuta. Na mimi huwa nachukiaga sana wasaliti, hilo unalijua eh? Anatetemeka tetemeka. Alafu huwezi kuamini ni kwamba bishangazi akafikiria, akanyanyuka. Nakupa onyo, ukija kunisaliti kwa wakati mwingine, basi ndio utakuwa wakati wako wa mwisho wewe kunisaliti mimi. Anamaanisha kwamba atamkili, atamua. Alafu bishangazi akawa anajichenga bila mpaka anatetemeka. Aka katoto kamemponza, akajielewi, kamepigwa uchawi ambao sio uchawi wa kawaida. Huku kuna mwamba alikuwa akitimba hapa. Huyu ndo mpenzi wake na bidada Sandra. Alikuja nyumbani kwa kina Sandra lakini akakuta pamefungwa. Akawa anajaribu kuweza kumtafuta lakini Sandra simu alikuwa hapokei. Ijapokuwa Sandra alikuwa ameondoka na simu yuko nayo kwa yule mganga, lakini alikuwa haipokei kwa sababu alikuwa hajitambui kule aliko, ila simu yake alikuwa nayo. Huku upande wa pili, huwezi kuamini kwamba mchungaji siku ya leo kaja na mtu. Mwanangu, tunaomba usimame hapa, kuna ugeni. Basi mtoto akawa ananyanyuka pale. Ondoka hapa wakubwa tuweze kuzungumza. Ondoka, ondoka, ondoka mtoto mdogo. Mchungaji ana mbwembwe huyu. Alafu then wakaenda wakakaa pale. Karibuni, karibuni. Asante. Nilikwambia kwamba mimi nitakusaidia. Na huyu hapa ndo mdogo wake na Mwamposa. Mshikaji kaangalia. Nilisikia stori zako. Yes, mimi nitakusaidia. Na kuna kitu nimeonyeshwa na Mwenyezi Mungu siku ya jana. Kitu ambacho nimeonyeshwa ni kwamba kuna mtu kamteka, kamfanya mateka mtoto wako, na anahitaji kuweza kumtoa sadaka, na hutokaa uamini. Sadaka hiyo sio kwamba anaitoa yeye kwa Sababu ya yule mtoto, anaitoa kwa sababu ya uzao wako na familia yako. Yes, mdogo wake Mwamposa anachokisema ni kweli. Inabidi kumsikiliza hivyo. Na inabidi uje kutoa sadaka kanisani kwetu. Nadhani unanielewa, si ndio? Inabidi uweze kutoa sadaka kwa sababu ukitoa sadaka Mwenyezi Mungu anafanya kweli. Uje kutoa sadaka kanisani kwangu hivyo. Kama nilivyokuambia kwamba nimeonyeshwa na nilichokiona ni kwamba amemfanya mtoto wako kama mateka kwa sababu anahitaji kuweza kuitoa sadaka ambayo itamuongezea nguvu na atakuwa mtu mkubwa ambaye ana uwezo kabisa wa kuweza kuimiliki dunia. Ndio. Yo. Anahitaji kumiliki dunia. Eti amiliki dunia yeye kama nani? Kwamba yeye ndo Mungu. Kijana wangu, toa sadaka kanisani kwangu milioni 3 4. Hiyo itakusaidia, tutamzuia yule mjinga, na inaonekana kabisa familia yako ndo inaweza kumpatia nguvu kuliko familia yoyote ile. Yes, ameichagua familia yako kwa sababu ya kuweza kujiongezea nguvu. Safari yako ya wewe kuja huku aliiona tangu mwanzo, na ndio maana alianza kukuvamia tangu akiwa njiani. Na goli lake sio yule mtoto wako, ni wewe, kwa sababu sadaka ya mwisho inahitaji uzao wa mtoto wa kiume. So inabidi uweze kufanya kila namna ili mradi uweze kuisaidia familia yako. Na nimekuja na hii dawa. Huu ni mjani kutoka kwenye bustani ya Edeni. Ushike. Lakini mshikaji akawa anaogopa. Shika bana. Hii itaweza kukusaidia wewe pamoja na familia yako. Iweke hapo. Basi Bishangazi ikabidi iweke pale. Mimi nakusihi tu, hutakiwi kuogopa, si ndio? Yeye hatakiwi kuogopa, yeye hatakiwi kuogopa. Inabidi umsikilize huyu mdogo wake na Mwamposa. Anakuambia ukweli hivyo. Anakuambia ukweli, huyu anakusaidia kabisa. Mshikaji kiangalia, huyu atanisaidia kweli. Amepewa dawa mshikaji kwa sababu ya kuweza kumkinga yeye na familia yake. Yaani ile dawa, kitu ambacho inabidi mshikaji aweze kukifanya, yale majani inabidi mke wake awe na jani moja, mtoto wake wa kiume jani moja, yeye jani moja, alafu jani lingine amtafute yule mtoto wa kike ambaye ametekwa aweze kumpelekea. Hiyo ndio itakuwa kinga kubwa sana kwenye familia yake. Leo bana, huwezi kuamini kwamba Bishangazi ilibidi aanze kutafuta nyumba nzima. Anachokiamini kwamba kwenye hii nyumba lazima kuna uchawi. Anahisi kabisa kwamba mume wake atakuwa ni mchawi. Anahisi kwamba mume anahitaji kuweza kumtoa sadaka mtoto wake ili mradi awe tajiri zaidi. Alikuwa akitafuta huku na huku, humu na humu, anatafuta huu uchawi utakuwa umewekwa wapi. Anachokiamini kwamba ni lazima mume wake ni mchawi. Akawa anaangalia, huwezi kuamini kwamba akaikuta hii chupa imevilingishwa kichawi chawi, alafu ina picha ya mtoto wake. Nilijua tu. Akafunga draw kwa hasira kinoma noma, na alimfuatia mume wake. Alikuwa na hasira mbaya mbovu. Mshikaji alikuwa amepoa hapa. Nilijua tu, ili nilitambua tangu mwanzo. Vipi, shida nini? Mbona uishi makasiriko muda wote? Ni mtu ambaye ueleweki. Sieleweki mimi au ueleweki wewe? Nilijua tu. Hiki nini sasa? Kivipi, unamaanisha nini? Bishangazi kaitoa pale, kamuonesha. Hiki nini? Kumbe ulipanga kumtoa mwanangu sadaka tangu muda mrefu. Mdingi akabaki anashangaa, iko mimi sikijui kwamba nani ambaye anakijua? Nani ambaye anakijua? Mungu atakuadhibu. Mungu atakuadhibu kwa hiki ambacho unakifanya. Acha kuniombea mabaya, acha kunitamkia maneno ya ovyo. Ni kweli wewe unahitaji kuweza kumtoa sadaka mwanangu. Kwa nini ufanye hivyo? Tafadhali naomba unirudishie mwanangu jamani. Kwa nini unifanyie hivyo? Mungu atakuadhibu wewe shetani ibilisi. Mjinga wewe mwanaume, huwezi kuamini. Ni kwamba Bishangazi alikuwa akimtolea maneno makali kinoma noma. Na hesabu mpaka 5. Naomba uniambie mwanangu yuko wapi. 1, niambie mwanangu yuko wapi. Tafadhali naomba unielewe. 2, niambie mwanangu yuko wapi. Tafadhali mimi sijamtoa mwanangu. Ah, hakuna shida, ngoja nipige makelele kwa majirani waje kunisaidia. Jamani maji. Mshikaji huwezi kuamini kwamba alimzima pale. Mwamba aliamua kumzima mke wake na alimfunga kudu, kwa sababu mke wake anataka alete shida, eti awaite majirani awaambie kwamba mume wake kamteka mtoto wake yeye mwenyewe alafu anataka kumtoa sadaka. Hii ingemletea shida mshikaji. Kaamua kulizima ndani kwa ndani. Ijapokuwa haelewi nini ambacho kinaendelea, ile chupa haijui imetokea wapi, nani kaiweka. Tafadhali mke wangu, mimi kiukweli nimeamua kufanya hivi hadi kuzima lolote bali sitokee, lakini mimi siwezi kumuua mwanangu, siwezi kumtoa sadaka mwanangu wa kumzaa. Unajua namna ambavyo Sandra nilikuwa nampenda, kwa nini nimtoe sadaka? Lakini Bishangazi alikuwa akikulukuta, ni ishara ya kwamba anahitaji mshikaji aweze kumfungulia. Naomba nikikufungulia usilete shida mke wangu. Mimi sijafanya hivyo eti kwa sababu nataka nikuletee shida. Nakupenda mke wangu, sitaki familia yetu ipate shida. Nampenda sana mwanangu Sandra na najaribu kuweza kupambana niweze kumpata mwanangu. Mimi siwezi kufanya kitu cha ajabu kama hicho. Tafadhali mke wangu, naomba unielewe, naomba uniamini. Ndiyo, mimi nakufungulia, lakini usilete shida, usilete tabu yoyote. Mimi naipenda sana familia yangu, nakupenda mke wangu pamoja na watoto wangu wote wawili, na ninaahidi kwamba nitapambana mpaka hatua ya mwisho ili mradi niweze kumpata mwanangu Sandra.
Tafadhali mke wangu. Alafu mshikaji akawa anamfungulia mke wake pale, lakini Bishangazi ilibidi aweze kumuelewa mume wake. Tafadhali naomba uwe mtulivu. Niache, niache huko. Sawa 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 sawa, hakuna shida, hakuna shida. Huku upande wa pili huwezi kuamini kwamba dogo alikuwa akishusha maombi. Anashusha maombi ya kufa mtu kwa sababu dada yake yuko kwenye wakati mgumu, yuko kwenye shida. Alikuwa akishusha maombi, shika laba shika ya Mwenyezi Mungu, na kuomba kokote aliko dada yangu, naomba Mwenyezi Mungu aweze kurudi salama, umlinde, umfunike na damu yako Mungu wangu. Bishangazi akawa anashuka, anamwona mtoto wake anaomba, anashusha maombi ya kufa mtu, akawa anamwonea huruma. Hii inamuuma kwa sababu mtoto wake kipenzi Sandra hayupo. Basi akawa anamkumbatia mtoto wake pale kwa hisia kali. Inauma. Yaani tangu amekuja Abuja ni matatizo tu. Huku upande wa pili huwezi kuamini kwamba bidada kama vile kumbukumbu zilikuwa zinakuja na alikuwa anamsaidia kuweza kurudisha kumbukumbu. Ni huyu hapa msaidizi wa yule Bishangazi. Rudisha kumbukumbu hivyo hivyo, kumbukumbu zirudi, kumbukumbu zirudi, jitahidi kuweza kuwakumbuka wazazi wako. Bidada kweli kumbukumbu zinakuja alafu zinapotea, zinakuja alafu zinapotea, kwa sababu huyu msaidizi wa yule Bishangazi nguvu yake ni ndogo. Bishangazi nguvu yake ni kubwa. Bidada kila akijitahidi kuweza kuwakumbuka familia yake anajikuta anaiona hii sura. Sura ya kikatili. Huwezi kuamini kwamba siku ya leo ndio ilikuwa inafanyika sadaka ya 8. Ili mradi baada ya kuweza kufanyika hii sadaka ya 8, sadaka ya mwisho itakuwa ni sadaka ya 9. Basi kanywa damu alafu anamwamrisha jiue mwenyewe. Huwezi kuamini, hutokaa uamini. Anajiua mwenyewe, alijinyonga shingo. Down. Bishangazini anacheka tu. Sadaka inayofuata ni wewe hapo. Yule kabaki anashangaa kama alivyomwahidi kwamba ukija kunisaliti kwa mara nyingine ndio itakuwa mwisho. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi aliamua kumtoa sadaka kija kazi wake kwa sababu alimsaliti. Huku upande wa mshikaji, baada ya kutoka kumtafuta mtoto wake anarudi nyumbani, anakuta familia yake haipo na meseji iliingia: Tega, Mungu atakulipa kwa ubaya ambao umeufanya. Umeamua umtoe mtoto wako sadaka kwa sababu ya pesa. Mungu atakuadhibu. Wewe ni shetani. Wewe ni shetani, Mungu ni lazima atakuadhibu. Utakufa kama watu wengine, kama mashetani wenzako, na utakufa. Na tumeondoka, hatuji kurudi kamwe, na usije kututafuta kwa sababu utakuwa unajisumbua. Mshikaji familia yake imemkimbia, ilimuuma kinoma noma. Hakuna kitu kinauma kama hujafanya jambo alafu unaambiwa umefanya, eti unaambiwa umemuua mtoto wako. Mshikaji ilimuuma sana tena sana. Huko Bishangazi alikuwa njiani, wanaondoka zao yeye pamoja na mtoto wake wa kiume. Ghafla akaona mtoto wake ameshika ile chupa. Wewe, nini nilikwambia ushike hii chupa? Hebu itupe. Hii ni chupa kama kumbukumbu mimi pamoja na dadangu. Kivipi? Hii ni chupa ambayo tuliitengeneza mimi pamoja na dadangu kwa sababu ya kuweza kutengeneza content. Tuliitengeneza hii chupa. Bishangazi ndo akabaki anashangaa. Hey, ndiyo, hii ndio imebaki kumbukumbu kwa sababu ya kumkumbuka dadangu, kwa sababu mimi na dada ndo tuliitengeneza hii chupa ili mradi tuweze kuchukua content ya kichawi tuweze kuposti. Bishangazi alipagawa akagundua kwamba ameakanyaga, anamhukumu mume wake pasina kuwa na sababu yoyote. Huko mshikaji amekata shauri, anaamua kujiua kwa sababu hawezi kuendelea kuishi. Bishangazi alirudi mpaka maskani kwa sababu amemkosea mume wake, akawa anagonga lakini mlango ulikuwa ufunguliwi. Basi alichokifanya ikabidi achungulie dirishani ili mradi aweze kumuita mume wake. Kuchungulia anakuta mume wake ndio yuko kwenye process za kujinyonga. Bishangazi achanganyikiwa, jamani mume wangu fungua mlango, usijinyonge jamani. Mshikaji ikabidi aende kufungua, ilibidi ailishe kitu ambacho alikuwa akikifanya. Oh jamani, huwezi kuamini kwamba Bishangazi alimkumbatia mume wake. Aligundua kwamba alikuwa amefanya makosa tangu mwanzo, na kwa sasa hivi yuko radhi kuweza kurekebisha pale ambapo alikuwa akikosea. Na muda si mrefu mwamba akatimba, na huyu mwamba anaitwa Eddie. Kama una kumbukumbu vizuri, huyu ni mpenzi wake na bidada Sandra. Alikuja hapa kwa sababu amekuwa akimpigia simu kila siku Sandra, simu hapatikani, na aliweza kupewa taarifa nini ambacho kilikuwa kikiendelea. Lakini mshikaji alisema, mimi najua Sandra alipo, nimeweza kutrack simu yake, nimegundua sehemu ambayo alipo. Huwezi kuamini kwamba huyu mshikaji alikuwa ni mtu ambaye anasomea IT, so alikuwa ni mtu ambaye anajua namna ya kuweza kuhack simu ya mtu. Alihack simu ya mpenzi wake na alikuwa akijua yuko wapi. Basi aliongozana na babake na Sandra moja kwa moja kwenda kujua mtoto kike atakuwa yuko wapi. Na simu, huwezi kuamini kwamba location inasoma ni hapa. Basi wakawa na zama zao mpaka Ndina. Yes, inasoma humu ndani. Wanaingia Ndina, wao wenyewe wamejiingiza kwenye mikono ya Bishangazi mchawi. Walijikuta vizunguzungu, viindindi. Alianza dogo, mdingi naye anajikuta hey, hey down. Wamejiingiza, wamejileta wenyewe. Wameshikwa kama mateka. Ndo kawa wananyuka. Hey, Sandra. Mdingi ndo kabaki anashangaa namuona mwanae. Oh jamani, alhamdulillah jamani, mwanangu ni mzima. Bishangazi akasema, mmejileta wenyewe, si ndio?
Basi mmejileta kwenye kifo. Ndiyo, ni yeye, ni yeye. Tupige simu polisi chap chap waweze kutimba hapa. Wewe wanaongea sana. Wewe wakili. Mwanangu, usije kufanya hivyo. Usije kufanya hivyo. Mimi ni babako kabisa. Mimi ni babako wa kukuzaa. Usije ukajaribu kuweza kumsikiliza huyo. Yaani usiniue. Mimi uruhusiwi kuweza kunifanya chochote kwa sababu mimi ni babako. Huwezi kuamini kwamba binti yuko radhi kuweza kumuua babake mzazi. Madam, mbona kaka baba kanaongea sana? Kauwe, kashindilie. Huwezi kuamini kwamba binti anahitaji kuweza kumuua babake. Mdingi akachomoa lile jani. Ninaamini lile jani linaweza kukuponya mwanangu kupitia nguvu ya Mungu. Mimi ni babako. Baba, wewe unawezaje kumkumbuka babako? Huwezi kuamini kwamba Bishangazi akawa anamnyang'anya kisu aweze kuwachoma yeye mwenyewe, lakini mtoto kike alikuwa akigoma. Bishangazi akamkaba Mdingi, achukua kisu alimchoma yule Bishangazi. Ai, ai, ai. Huwezi kuamini kwamba kufa wewe, kufa mchawi mkubwa wewe, kufa, kufa, kufa. Huwezi kuamini kwamba Mdingi alimkili. Hey, njoo mwanangu hapa, njoo, njoo, njoo hapa, njoo. Bishangazi alikuwa akitapatapa. Hamwezi kunizuia mimi, hamwezi kunizuia. Ah, hujafa vizuri. Huwezi kuamini kwamba Mdingi alikuwa akimkaba, anamuua, alimkili, alimmalizia. Kufa shetani mkubwa. Basi wakawa wanajichenga pale. Mdingi alifanikiwa kumuua Bishangazi, lakini Bishangazi aliwaambia kwamba hamwezi kuzuia, mmeshachelewa. Huko nyumbani huwezi kuamini, dogo kafa. Hey, Mdingi ndo anatimba. Kumbe Bishangazi alichokuwa anakifanya alimteka huyu binti kama chambo. Kumbe goli lake lilikuwa ni mtoto wa kiume. Na ndo maana mdogo wa Mwamposa alimwambia hivi, mshikaji, goli la yule Bishangazi ni mtoto wa kiume, ni damu ya kiume ya familia ya mshikaji ambaye anaitwa Tega, aidha Tega mwenyewe au mtoto wake wa kiume. Na ndo maana alimpa yale majani ili mradi yaweze kumsaidia ikinge familia yake nzima. Lakini mshikaji aliweza kupuuzia kwa sababu hakuyaamini yale majani. Leo ndo amekuja kuamini sasa. Ilikuwa ni huzuni kinoma noma, ilikuwa ni huzuni hii barabara. Na siku leo ndo alikuwa akijichenga. Mshikaji anaiaga nyumba yake kwa mara ya mwisho, nyumbani ambako amezaliwa hapa, lakini mtoto wake amekufa wa kiume ambaye alikuwa akimpenda. Basi walikuwa zao njiani wanaondoka. Ilikuwa ni huzuni bidada muda wote njia nzima analia kwa sababu mdogo wake ameweza kupoteza maisha. Mshikaji naye alikuwepo humu ndani ambaye ni kipenzi chake na bidada ambaye anaitwa Sandra. Walikuwa wakielekea zao Lagos taratibu, lakini nyuso zao zimejaa huzuni kinoma noma. Huko kwa Bishangazi, kama sadaka imeweza kufanikiwa, unadhani nini kinafuata? Huwezi kuamini kwamba Bishangazi alifungua macho, ni mzima. Bishangazi hajafa. Dunia letu bana litaendelea mwaka 2099. Kwa kama umeipenda hii movie, subiri mpaka mwaka 2099 sehemu ya pili itatoka. Lakini sehemu ya pili itaanza mwanzo kabisa, itakuwa ni story nyingine tofauti na hii. Ila kwa story ya kwanza ndio imeishia hapa. Namba zangu ni hizo hapo. Mimi ni Jina Sauti ya Nang'ata, Jina Sauti ya Simba.